Alaihi wasallam. Leo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala nitakuazima na kuomba mniazime masikio yenu ili nipate kukufundisheni mambo mbalimbali yanayohusu dini yetu ya Kiislamu. Watu wengi sana wamekuwa wakilalamika kwamba wanahusudiwa, wana maadui wengi sana, kila mtu anapolifanya jambo, jambo haliwi, kumbe adui anayemfanyia jambo hilo yupo katika mtaa wake. Ikiwa umezungukwa na maadui, ikiwa una maadui wengi ndugu yangu Muislamu, basi na wewe unataka uhamishe wale maadui katika mtaa uliokuwepo, wahamie mtaa mwingine. Au ukitaka maadui hao wahame kabisa wasiwepo katika mitaa yako, basi fanya hivi nitakavyokuelekeza. Kwa ikiwa una mahasidi, ikiwa una maadui ambao wanakupiga vita, wa maadui wamekuzunguka, iwe jamaa, iwe ndugu zako au iwe majirani wako, na unataka wale maadui wahamishe katika mtaa wako ambao unaishi, basi fanya hivi nitakavyokufahamisha. Anasema mwandishi, waman arada an yantaqima min al-a'dai, mtu yoyote atakayetaka kuwahamisha maadui, ukitaka uwahamishe maadui, basi kwanza falyasum al-khamis wal-jumaa. Jambo la kwanza unatakiwa ufunge siku ya Alhamisi na ufunge siku ya Ijumaa. Kwa ukiwa unataka uwahamishe maadui katika mtaa wako ambao unaishi waende katika mtaa mwingine, kwanza unatakiwa ufunge siku ya Alhamisi na ufunge siku ya Ijumaa. Sawa? Fa idha kana lailatu sabti baada salati al-isha, ikifika usiku wa Jumamosi, ile siku ya Jumamosi ile usiku baada ya swala ya Isha, tusalli arba'a rak'atin, utasali rakaa 4. Kwa hiyo ukitaka uhamishe maadui katika mtaa wako, basi funga siku ya Alhamisi na utafunga siku ya Ijumaa. Siku ya Jumamosi baada ya swala ya Isha utasali rakaa 4. Rakaa hizi utaziswali rakaa mbili mbili, yani utaswali rakaa mbili utatoa salamu, kisha utaswali rakaa mbili nyingine utatoa salamu. Rakaa mbili hizi utanuia nawaitu usalli rakaataini salatul intiqamul a'dai. Narudia tena, nia ya swala hizo rakaa mbili utanuia nawaitu usalli rakaataini salatul intiqamil a'dai lillahi ta'ala, unafunga swala yako. Tuko pamoja? Asema taqra'u fi rak'atil ula, katika raka yako ya kwanza, si unasali rakaa zako mbili kwanza. Raka yako ya kwanza utasoma Al-Fatiha alhamdu mara moja, wa suratul Zilzala 40 mara, na idha zulzilatil ardh mara 40. Kwa katika raka zako mbili za mwanzo, raka yako ya kwanza utasoma alhamdu mara moja na idha zulzilatil ardh zilzalaha mara 40. Wa fi thania, katika raka yako ya pili Al-Fatiha wal Qari'ah 40 mara. Raka yako ya pili utasoma alhamdu mara moja na kisha utasoma suratul Qari'ah al-Qari'atu mal-Qari'ah mara 40. Kwa raka yako ya kwanza utasoma alhamdu mara moja na idha zulzilatil ardhu zilzala mara 40. Raka yako ya pili utasoma alhamdu mara moja na al-Qari'ah mara 40. Kisha kama kawaida utakaa kitako, utakaa tahiyatu na utatoa salamu raka zako mbili. Tuko pamoja hapo? Ukishatoa salamu raka zako mbili hizo, utasimama tena, utanuia tena na waitu usalli rak'ataini salatul intiqamil a'dai lillahi ta'ala, utafunga swala raka zako mbili nyingine unaziswali. Tayeb, tuko pamoja hapo? Kisha anasema wa fi rak'atil ula, katika raka yako ya kwanza katika hizo raka mbili za mwisho utasoma al-Fatiha mara moja na suratul Humaza mara 40. Kwa raka zako mbili za mwanzo zile umemaliza. Sasa unakuja raka zako mbili nyingine ili ziwe nne. Raka yako ya kwanza utasoma alhamdu mara moja, kisha utasoma suratul Humaza wailul likulli humazatil lumaza mara 40 kwenye kisimamo. Wa fi thania, raka yako ya pili utasoma alhamdu mara moja wa suratul Fil, yani alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil mara 40. Kwa raka zako nne utakuwa umemaliza. Narudia tena, raka zako mbili za mwanzo Raka yako inarudia tena, raka yako ya kwanza utasoma alhamdu mara moja, sawa, kisha idha zulzilatil ardhu zilzala mara 40. Raka yako ya pili utasoma alhamdu mara moja na alqari'a mara 40, kisha utatoa salamu. Baada ya hapo utanyanyuka tena raka zako mbili nyingine utaziswali mbali, utanuia tena na waitu usalli rak'ataini salatul intiqa'ul a'da'i lillahi ta'ala, unafunga sala yako. Raka yako ya kwanza utasoma alhamdu mara moja na wailul likulli humazatin lumaza mara 40. Katika raka yako ya pili utasoma alhamdu mara moja na alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabi fil mara 40. Kisha utakata tahiyatu, utatoa salamu, raka zako nne utakuwa umemaliza. Kwa utafunga siku ya Alhamis na Ijumaa, kisha utafanya mpangilio niliokupangilia. Asema fa idha salimta, utakapotoa salamu, tajlisu, utakaa kitako sasa. Ushamaliza kusali rakaa zako nne zote, utakaa kitako. Wataqra'u al-ayatu waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun. Ukishatoa salamu utakaa kitako. Baada ya kukaa kitako utaisoma aya hiyo, aya nambari 9 katika suratu Yasin inasema waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun. Aya hii utasoma sawa 1500 marra, sawa mara 1500. Baada ya kutoa salamu, narudia, ukishatoa salamu utaisoma aya hii mara 100, mara 1500. Tuko pamoja? Thumma taqra'u da'wata, kisha utaisoma dua hii, hasbi Allahu wa ni'mal wakil, hasbi Allahu wa ni'mal wakil, hasbi Allahu wa ni'mal wakil, thalatha marat, mara tatu. Utasoma dua hiyo mara tatu. Baada ya kusoma aya hiyo mara 1500, kisha utasoma dua hii mara tatu, hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Asema faala dhalika, utafanya hivyo thalathatu layali, kwa muda wa siku tatu, mutawaliati, wenye kufuatana. Kwa ukifanya hivyo sawa, ndani ya siku tatu zenye kufuatana. Asema wa idha kumilat usbu'an, ikifika wiki nzima ushafanya hivyo siku tatu zenye kufuatana, umemaliza. Baada ya wiki kufika sasa, intakaba al-a'dai kulliha, maadui wako wote watahama katika mji huo. Kwa baada ya wiki moja, siku saba, inshallah wewe fanya hivi siku tatu mfululizo. Baada ya wiki moja, inshallah maadui wako wote watahama. Tuko pamoja? Kwa Mwenyezi Mungu akufanyie pesi. Hivi ni namna ya kuwahamisha maadui katika mji wako. Tumwombe Allah tufanyie pesi, lakini kama hujajiunga na grupu langu la WhatsApp, basi nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59, ili nikuunge katika grupu la WhatsApp upate faida kubwa kama hizi. Maswali mengi utauliza kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.